Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021 2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo. Pia mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.
Na umeshindwa kuingia katika hatua ya fainali.
Ya ushindani unakuwa namna hiyo, mmoja lazima ashinde, mwingine afungwe. Walianza kutoka Yanga, Simba wameshinda, Azam wameshinda, lakini hawa wawili watapambana, mmoja lazima aondoke. Ndio taratibu wa mashindano.
Sasa unazungumzia vipi viwango vya wachezaji wako ambao ulikuwa nao katika mashindano haya na hasa kwenye mechi ya leo?
Mimi nasema wamecheza vizuri. Kufungwa sio maana yake, ukifungwa sio maana yake kucheza vizuri. Kufungwa kuna kosa ambalo umelifanya, watu wakatumia udhaifu ule wakakufungeni. Kwa hiyo niseme tu timu yetu tumekuja kuangalia ni iko vipi, kwa sababu mimi na Janza tumepewa hii timu mpya. Tumepewa tunakuja kwenye mashindano. Kwa hiyo tumefika, tumeangalia ubora wa timu yetu uko wapi, udhaifu uko wapi. Naamini tutafanyia kazi kwa ajili ya ligi kuu ya NBC.
Sasa tupo katika dirisha dogo, unadhani kuna sehemu ambazo zinatakiwa kufanya mabadiliko ya wachezaji, aidha kuongeza ama kuwapunguza?
Inawezekana hivyo kwa sababu hata ukipanda migomba unakuwa mingine na kwa mibovu unatoa na kitu kingine. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi wazuri, lakini tutaangalia ambaye kidogo kwa kipindi hichi labda ile performance yake imeshuka, tunaweza tukamweka nje akaja mtu mwingine, baadaye tukaja kuendelea naye.
Kama kocha, kipaumbele chako kipo katika nafasi gani? Goalkeeping, midfielder au madefenders au striker?
Sasa hiyo anajua chief coach kwa sababu yeye ndio mtaalamu ambaye ameangalia wachezaji wako vipi, wapi anaona pana matatizo atasema, uongozi utafanya kazi na mwisho wa siku tutapata tunaohitaji.
Asante.
Shukrani.